Making the best out of a difficult situation. Sitakuwa natembea tembea sana kwa sababu carpet hii haiko full na sitaki nikanyage mahali hakuna carpet, so nitakuwa tu hapa nikitembea kidogo nafika pale na narudi hapa. Inua mkono wako sema amen. Inua vizuri sema amen. Kwa hivyo nifuatilie kwa haraka sana kwa sababu nitakuwa mchache sana. Making the best out of the difficult situation. Remember, we are in a Rehoboth season. We are in a Rehoboth season. And tulipokuwa hapa Sunday tulisema Rehoboth season, tulisema Rehoboth is a place of settlement. Na tukasema kwamba Rehoboth is a place of establishment. Na tukasema is a place of an enlargement. Tukakubaliana wote ya kwamba Rehoboth is a place of dominion. Bwana Yesu asifiwe sana. And bado tunadai na tunasema ya kwamba this is our Rehoboth, this is our Rehoboth season, that God is going to bring settlement. God is going to establish us, and God is going to enlarge, and God is going to give us dominion in this season. Sema amen. Inua mkono wako sema amen. Hii ni majira yetu ya kubarikiwa, ni majira yetu ya kuinuliwa, ni majira yetu ya kuona Mungu. Mtu aseme amen. Nami naomba usipitwe na majira haya, usipitwe na majira haya. Mungu akutende mema, Mungu akupe ushuhuda kwa majira haya, Mungu akutendee makubwa kwa majira haya, ya kwamba tutakapomaliza mwaka huu utasema wakati ulipita katika majira ya Rehoboth, Mungu alinitendea mema. Asema amen. Receive your Rehoboth season in Jesus name. Receive your Rehoboth season in Jesus name. May this be your season in Jesus name. Milango zilizofungwa zifunguliwe wakati huu. Shida ambazo zinaonekana ziishe kwa wakati huu. Unapitia katika hali ngumu, hiyo hali iishe kwa wakati huu. May this be your season in Jesus name. Milango zifunguke wakati huu. Uone ushindi wa Bwana wakati huu. Mtu aseme amen. This is our season. Mwaka wakati wetu wa kubarikiwa. So in this Rehoboth season, I want to say that we want to speak today about making the best out of a difficult season. Ama unaweza sema making the best out of a difficult situation. Making the best out of a difficult situation. Maisha ambayo tumeumbwa nayo, Mungu alipoumba maisha ama Mungu alipoumba dunia, aliumba dunia akaweka majira. Akaweka dunia inaenda na majira, nyakati zinaenda na majira. Saa hizi tunasema ni mchana, itafika wakati tutasema ni usiku. Hiyo ni majira. Mungu ametengeneza dunia inaenda na majira. Na ukisoma katika kitabu cha Biblia inasema ya kwamba kuna majira ya kila kitu. Kuna majira ya kulia, kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kuteseka, na kuna majira ya kufurahia. Mungu ameumba dunia inaenda na majira, na kwa sababu tunakaa ndani ya hiyo dunia, hata sisi tuko na majira ambayo tunaenda nayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata mimea iko na majira yake. Kuna majira utaona avocado zimejaa. Ukienda kila mahali ni avocado, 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 avocado. Hata mtu yule akulangi avocado inabidi akule samaki, anaweka ndani ya avocado. Anachukua mboga anaweka ndani ya avocado. Ni majira ya avocado. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo majira inaisha, kuna kuja na majira ya maembe. Ukienda kila mahali maembe, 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 maembe. Ni majira ya maembe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna majira ya kila kitu katika dunia. Nami nataka nikuambie, sisi ambao Mungu ametuumba, pia Mungu ametutengeneza, tunatembea kwa majira. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako sema amen. Inua mkono wako sema amen. Katika dunia kuna majira utakuwa hauna chochote. Watu wakikuangalia wanakushangaa, hauna hata ndururu, hauna chochote. Lakini nataka nikutie moyo tena, kuna majira mengine yanafika, Mungu anawachilia vitu vinakuja kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nothing is permanent in this life. Mungu ametutengeneza, tunaenda na majira. Kuna majira utafika hata fare ya kukuja kanisani unakosa, lakini kuna wakati tena unafika, Mungu anawachilia baraka, wewe ndio unapea watu wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kuna wakati Unapitia hali ngumu, hata mwenyewe unashinda kujiuliza, unajiuliza ni nini kinaendelea. Wengine utafikiria ulirogwa, wengine utafikiria ulizaliwa na bahati mbaya. Kuna wakati majira yanafika, mwanadamu anapitia hali ngumu zaidi, but I have come with a message. Nimekuja kukuambia you can still make the best in a difficult situation. You can make the best in a difficult situation so long as you have God, so long as Mungu anaishi, so long as Mungu wako, you can still make the best out of a difficult situation. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. You can make the best out of a difficult situation. Sema amen. A difficult situation ni wakati ambapo hata wewe mwenyewe hauna kitu. Lakini nataka nikwambie katika hayo majira Mungu anaweza akakupea vitu. Sema amen. Inua mkono wako vizuri, sema amen. Inua mkono wako vizuri, sema amen. Some of us wanatuona saa hii. Kuna wakati nilikuwa nahubiri kwa matanga mahali jua ilikuwa kali, na nilikuwa nimevaa tu suti hivi. So nikakuwa nimesweti sana, hata nimevaa suti lakini maji inaonekana, suti nimesweti, jua inawaka. Unajua kwa matanga unakimbia, unasimama kwa mawe juu, unarudi chini, unapanda kwa miti, kwa matanga unafanya harakati zote. Na nikawa nahubiri kabisa, nahubiri kabisa, nimesweta. Mtu mmoja akaja akaniambia kwa masikio, akaniambia toa koti, toa koti, umesweti sana, toa koti. Lakini hakujua kile kitu ambacho nafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahubiri, tunasweta, hatuwezi kutoa koti kwa sababu hata hii koti unaona tunavaa ni muujiza. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunatangaza makuu ya Bwana. Some of us tumetoka katika sehemu ngumu. Wengine wetu tumelelewa maisha magumu. Wengine wetu tumeteseka. Wengine wetu tulienda shuleni hata kama hatuna viatu. Wengine wetu tulikuwa tunaenda shuleni hata hatuna chakula. Wengine wetu tumetoka mbali. Ukiona tunavaa viatu ni utukufu kwa Bwana. Ukiona tunavaa nguo ni utukufu wa Bwana. Tumetoka mbali kwa sababu Mungu anaishi. But let me tell you something. Wakati wowote tulikuwa na Parent Day, wakati wowote tulikuwa na watu wa kutuzungumzia, walikuwa wanatuambia hata kama unasoma kwa shida, walikuwa wanatuambia unatengeneza maisha yako ya kesho. Ingawaje saa hii unasoma kwa shida, mazuri yatakuja kesho. Mtu aseme amen. You can make the best out of the difficult situation. Na wakati result zilipotokea, tulipokuwa tunaangalia result, wale watoto walitoka katika boma ambazo walikuwa wanakula vizuri, walikuwa wanavaa vizuri, most of them walikuwa na last. Lakini sisi, oh sema sisi, lakini sisi wale tulikuwa tunafanya homework na mwezi, tulikuwa tunaweka makalaba inawaka, ndio tunafanya homework nayo, tulipata result ambayo ni nzuri. Inua mkono wako sema amen. Inua mkono wako sema amen. Inua mkono wako sema amen. You can make the best out of a difficult situation. You can make the best out of a difficult situation. Unapopitia katika hali ngumu, nataka nikuambie mtu wa Mungu, Mungu anaweza sababisha upate mazao mazuri. Sema amen.